Hello, mambo vipi? Karibu kwenye channel yangu. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya masikio, pua na koo. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Usiache kusubscribe ili upate alerts au notifications pindi tunapotuma videos mbalimbali zinazohusiana na elimu ya afya juu ya masikio, pua na koo. Pia usiache kutufollow kwenye account zetu za social media ikiwemo Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok, username Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie pale mbele unaweka 2. Leo nataka tuzungumzie juu ya dalili za uvimbe puani. Uvimbe puani unaweza ukawa ni uvimbe wa kawaida ama unaweza ukawa ni uvimbe aina ya saratani. Na ziko aina nyingi nyingi za uvimbe ikiwemo uvimbe wa unaosababishwa na polyps ama kwa Kiswahili polipi, lakini pia uvimbe utokanao na cyst ama majimaji, lakini pia inaweza ikawa ni uvimbe wa kawaida tu, sio polyp wala sio cyst. Ikumbuke kwamba uvimbe puani ni tofauti na nyama za pua kwa watoto ambazo zile ni tezi zinazokaa nyuma ya pua kwa ajili ya ulinzi juu ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo leo tutazungumzia uvimbe puani na sio nyama za pua. Nyama za pua tutazungumza kwenye somo lingine. Nini dalili za uvimbe puani? Ziko dalili mbalimbali, lakini leo tutazungumza baadhi tu ya dalili za kuonesha ama kuashiria kwamba una uvimbe puani. Dalili mojawapo ni kuziba kwa pua ama pua kushindwa kupumua, aidha pua moja ama pua zote mbili kuziba. Lakini pia kusongwa ama kujaa kwa pua kutokana na makamasi, kwa Kiingereza inaitwa nasal congestion, pua yote imesongwa na makamasi karibu muda wote. Lakini pia kupunguza uwezo wa kunusa. Tunajua kwamba pua ni sehemu na kiungo muhimu kinachohusika na kunusa. Kwa hiyo dalili mojawapo ya kwamba huenda kukawa na uvimbe puani ni uwezo wa kunusa kupungua. Lakini pia maumivu maeneo ya uso, kutokwa damu puani, kukoroma ama kushtuka usingizini usiku kwa kukosa pumzi. Lakini pia maumivu ya sikio. Inavyojulikana kama kawaida kwamba sikio linaweza likawa na maumivu kama lenyewe au maumivu yanaweza yakawa yanatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo uvimbe puani unaweza kupelekea mtu kupata maumivu ya sikio. Lakini pia sikio kujaa kwa sababu ya ule mrija ambao tunauongelea kila siku unaounganisha sikio lako na pua yako, kitaalam kama eustachian tube. Mrija huu ukiziba kutokana na uvimbe puani, basi itasababisha sikio lako kujaa maji na kupata hali ya kama kuna maji kwenye masikio ama sikio lako kuwa zito na kupunguza uwezo wa kusikia. Lakini pia kupoteza usikivu kwa ghafla au kupoteza uwezo wa kuona kwa ghafla. Hii ni kutokana na ule uvimbe kusafiri mpaka kufikia kwenye mshipa wa fahamu unaokuwezesha wewe kuona au kukandamiza eneo la jicho lako na kusababisha wewe kushindwa kuona ama kutoona sawa sawa. Lakini pia sura kuvimba eneo la mashavu inatokana na uvimbe kutokea na kupanuka na kwenda kwa mbele zaidi na kuleta hali ya kuwa na uso ambao haujalingana, upande mmoja umevimba, au kama ni uvimbe wa pande zote mbili za pua, basi sehemu zote mbili kuvimba. Lakini pia meno kulegea ama kutoka yenyewe, hasa meno ya juu upande wa mbele. Lakini pia mdomo kushindwa kufunguka vizuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya dalili za kuonesha ama kuashiria kwamba una uvimbe puani. Upatapo moja ya dalili hizi, usiache kwenda kuonana na mtaalamu wa afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kufuatana nami kwenye masomo yajayo. Uwe na siku njema.